MKRISTO kufanya uzinzi sio dhambi, kuzini sio kosa. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na kusomwa nami Richard Shio, The Rich Voice. MKRISTO kufanya uzinzi sio dhambi, kuzini sio kosa kwa mwamini. Ama utashangaa sana kuona mtu anayejiita ameokoka, tena mwalimu wa neno la Mungu, anavyotetea dhambi ya uzinzi akisema sio dhambi.
Huyu naye ni wale wale wazinifu, anataka kuhalalisha kabisa uzinzi.
Bila shaka moyoni mwako utasema,
Ama kweli huyu amepotoka, mfano wa Nabii Tito alivyokuwa amepotoka sana na kupoteza watu.
na mwingine unaweza ukaacha kabisa kuiangalia makala hii ukaendelea na shughuli zako. Lakini ndugu yangu mpendwa, tafadhali niazime masikio yako na macho yako kutazama huku ukinikopesha ufahamu wako. Kuna jambo zuri la kujifunza hapa. Usiwe na haraka kuondoka kuangalia makala hii, wala usinitangulie mbele. Kama kuna mfano, kuna kisa cha chura kutokuwa na ngozi nzuri, yani iliyoteleza kama ya nyoka. Wanasema kilikuwa ni kiherehere chake cha kuwahi mbele kabla hajapewa maelekezo ya kutosha. Kisa hiki kipo namna hii. Chura alimwendea nyoka akamwambia.
Umewezaje kuwa na ngozi laini namna hii? Tafadhali Bwana Nyoka, nisaidie na mimi niwe na ngozi laini kama ya kwako.
Bwana nyoka akamwambia,
Pasi na shaka nitakusaidia, wewe ni rafiki yangu wa siku nyingi sana.
akaanza kumweleza mchakato wa namna ya kufanya. Akamwambia achukue mafuta ya kupikia, halafu chura akamwambia.
Hayo mafuta na kunywa eh?
Bwana nyoka akamwambia.
Tafadhali Bwana Chura, kuwa mpole, usiniwahi mbele, subiri nikupe maelekezo yote jinsi ya kufanya.
Chura akatulia. Nyoka akaendelea kumweleza kwamba,
Baada ya yale mafuta, unawasha moto,
halafu chura akarukia tena kwa kusema.
Ukishawasha moto unamwagia yale mafuta kwenye moto eh?
Bado nyoka akaendelea kumvumilia na kiherehere chake, halafu akamwambia.
unachemsha yale mafuta.
Ndipo chura akajibu akamwambia bwana nyoka.
Basi Bwana Nyoka, usiendelee tena, nimeshajua tayari, ngoja niende. Nashukuru, nami sasa nitakuwa na ngozi laini kama wewe.
Nyoka akaachwa kwenye hali sintofahamu, maana hajakamilisha maelekezo yake. Lakini bwana chura yeye akawa mjuaji kuliko mtoa maelekezo. Akaondoka bwana chura akaenda akachemsha mafuta, akajimwagia mafuta yale yakamuunguza. Ndio kisa cha yeye kuwa na ngozi iliyoungua ungua mpaka leo. Ndivyo ilivyo kwa watu wengine, watanihukumu hata bila kusikiliza kile ninachomaanisha ili wajifunze. Lakini utaona kwa kukosa ustaarabu kwao wanaanza kuporomosha matusi kwenye comments, mfano wa watu ambao hawamjui Bwana wetu Yesu Kristo. Twende sawa sasa. Nimesema uzinzi sio dhambi kwa mwamini au mtu aliyeokoka, kwa sababu unapoona mtu anazini na ukamkuta yupo kwenye kitendo cha uzinzi, hapo huyo mtu hatendi dhambi, isipokuwa kile unachokiona ni matokeo ya dhambi iliyokwisha kutendeka tayari kwenye mawazo yake na akili yake, na ile dhambi akilini mwake akaiendeleza mpaka akafikia mahali sasa pa kulala na mwanaume au mwanamke. Kwa sababu dhambi zote mtu anazotenda kabla zijatendeka kwa kuonekana huwa zinatendwa kwanza moyoni, kwenye akili yake mtu huyo. Ndiyo maana Bwana wetu Yesu Kristo alisema hivi, Mathayo 5:27-28, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Umeona kauli ya Bwana wetu Yesu Kristo ni kwamba dhambi ya uzinifu inaanzia moyoni, sio kitendo, maana kitendo ni utekelezaji wa dhambi iliyokwisha fanyika tayari. Ndiyo maana kabla ya mwili kuokoka, jambo la kwanza kabisa inabidi fikra na akili zetu ziweze kugeuzwa kwanza, halafu mwili utafuata kile akili yako imekiwaza. Warumi 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, iitwaeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Tukiacha hilo likiwa kama mfano mzuri sana, Kwa tulichoangalia hapo, tuendelee mbele kwa kuangalia hili hapa. Hivyo ulivyo na hali ulionayo, wa kulaumiwa kwa jinsi ulivyo ni mtu mmoja tu, sio Mungu wala shetani wala baba yako wala mama yako wala ukoo wako, kwamba umetoka kwenye ukoo mbaya. Hapana, wa kulaumiwa ni mtu mmoja tu. Huyo mtu mahali anakopatikana ni huku. Nenda kwenye kioo kikubwa ambacho utajiona vizuri, halafu ukisimama mbele ya hicho kioo, huyo utakayemwona hapo ndiyo mtu pekee wa kulaumiwa, yaani wewe mwenyewe ndiyo kujilaumu. Hivyo ulivyo ni matokeo ya mawazo yako ya miaka 5 iliyopita nyuma, kwamba je, ulikuwa unawaza nini? Je, ulikuwa unajiona wewe ni nani? Je, ulikuwa unawaza kushinda ama kushindwa? Je, ulikuwa unawaza kuwa masikini au kuwa tajiri? Je, ulikuwa unajiwazia kuwa kwenye utoshelevu tele wa mahitaji yako au kwenye uhitaji tu siku zote? Je, ulikuwa unajiwazia kuwa mpangaji au mwenye nyumba? Je, ulikuwa unaona fursa au unaona fursa ni dhambi kwako na mambo hayo ni ya kidunia tu? Hayo yote nani alaumiwe? Ni wewe ulaumiwe, wala usimpelekee mtu mwingine lawama. Mithali 23:7, maana mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Mtu kuwa mpangaji ni mawazo yako tu, yale uliyokuwa umeyawaza miaka 5 iliyopita nyuma. Akili yako haikuwa inaona kana kwamba jambo la kujenga linawezekana. Wanaojenga ni watu matajiri, lakini wewe kwa ufahamu wako ukajiona ni mtu masikini, ndio maana kujenga nyumba hauwezi. Lakini kuna watu wanaokuzunguka ukiwaangalia unajiona kabisa wewe una hali nzuri kimaisha kuliko wao, lakini utashangaa mtu huyu anayeonekana duni machoni pako, lakini amejenga nyumba nzuri tu, mpaka unashangaa sana. Na mwingine unaenda mbali zaidi kumshirikisha na imani za kishirikina kwamba wapi, huyu lazima ni mchawi, ndio maana ameweza kujenga. Mbona mimi nimeshindwa kujenga na mimi nina maisha mazuri kuliko hata yeye? Lazima huyu ni chuma ulete. Hapana, wazo unaloliwazia ni wazo la kiwazimu, na wewe umeshaanza kutenda dhambi tayari kuanzia moyoni mwako. Kiukweli ni kwamba huyu aliyejenga kabla yako, hiyo nyumba alianza kuijenga kwanza akilini mwake, halafu baada ya wazo lake kukua ndipo likaleta matokeo ambayo leo unayaona. Kupitia mawazo tu, watu wengi duniani wameweza kufanya mambo makubwa sana. Leo hii ndege zinazopaa juu angani, majumba makubwa sana yaliyojengwa, magari yanayotembea barabarani, meli zinazotembea juu ya maji na mambo mengine mengi. Hayo yote yalianzia kichwani kwa mtu fulani kama wazo, halafu akaliendeleza lile wazo, hatimaye likaja kutokea na kuwa kitu kinachoshikika. Nabii Mkuu Tanzania Mheshimiwa Dr. Jodevi ana mithali yake inayosema mawazo huvuta matokeo. Yaani kama vile mtu anavyoanza kumwaza mwanamke fulani halafu akaendeleza lile wazo, lile wazo litavuta matokeo. Mwisho wa siku atajikuta ameshalala naye, lakini haikuwa bahati mbaya. Hapana, jambo lilianzia kwenye mawazo. Kadhalika, kile ulichokuwa umekiwaza muda wa miaka 5 iliyopita ndiyo kimevuta matokeo ya vile ulivyo sasa. Hebu geuza namna ya mtazamo wako, kwa sababu unachokiwaza leo na kukifikiria na maamuzi unayochukua leo ndiyo yataamua miaka 5 ijayo mbele wewe utakuwa nani. Yoeli 3:9-10. Tangazeni haya kati ya mataifa, takaseni vita, waamsheni mashujaa, watu wa vita na wakaribie na wapande juu. Yafueni majembe yenu yawe panga na miundu yenu iwe mikuki. Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Mawazo yako, anza kuwaza kushinda badala ya kushindwa. Waza utajiri badala ya umasikini. Waza kujenga badala ya kupangisha. Waza vyema, usiwaze vibaya, kwa sababu hata ubaya pia huwaga unatoka moyoni mwako. Ikiwa Mwenyezi Mungu anakuwazia mema, kwa nini wewe ujiwazie mabaya? Yeremia 29:11-13. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Ulizaliwa ili kutawala, wala siyo kutawaliwa na umasikini, kutawaliwa na mwenye nyumba.
Kutawaliwa na mawazo mabaya yatakayokufanya uingie kutenda dhambi, bali uliumbwa kutawala na unaweza kuumba ulimwengu wako mwenyewe kupitia akili na mawazo yako. Mwisho. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na ilisomwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.